Tusomeni jamani.
Kabisa, watu tusome jamani, hata kama sio maarufu lazima unatakiwa usome bwana.
Umaarufu una kazi jamani. Unajua ukishakuwa maarufu lazima unajua lugha mbalimbali. Ila usipojua lugha unaibika. Sasa bora tu, kuna sio kuaibika tu, bora uaibike kawaida, lakini sio uaibike kwa mtu maarufu.
Hiyo kwa watu maarufu itaenda, lakini hata wewe mtu mwingine ambaye sio maarufu unatakiwa usome na wewe ujue kabisa
I wake up in the morning. Unajua nikaimba wimbo?
Chake Chake ama.
Sio chake. Tusomeni jamani. Bas. Chake Chake.
Ama
Chake Chake ndio nani? Chake Chake unajua ni Pemba.
Yvonne Chake Chake ama
Hivyo nani? Wewe utafunguliwa mashtaka. Karibu kwa mara nyingine mtazamaji, tuko na story ya ex wife wa Haji Manara. Huyu ni bibie Rushaynah.
Mwenyewe.
Rushaynah ametrendi sana mitandaoni baada ya clip yake ya kushindwa kuongea Kiingereza kusambaa na kuzua mjadala mzito na kusema, vipi mtoto wa Shinyanga kwani hajasoma? Ama kidogo English beating around the corner.
Kama kona za Kitonga.
Ndio Chake Chake. Hata kama ndio useme Chake Chake. Hata kama hujasoma.
Sema sisi ni Gen Z, hatujui zile nyimbo za kizamani.
Hata kama ndio Chake Chake. Yaani wewe na Rushaynah mnasalimiana shikamoo kaka, marahaba dada. Issue ndio iko hivyo Rushaynah kwamba ilikuwa kuna tunafahamu mwanamuziki mkongwe nguli wa muziki kutoka South Africa Yvonne Chaka Chaka, bila shaka hata pia mtazamaji unamfahamu. Alikuwepo, ilikuwa ni kwenye tamasha lile, ilikuwa ni masuala kama ya mambo ya filamu nini, sio utoaji wa tuzo vile, semina fulani hivi.
Kama semina fulani,
Akaitwa Bibia Rushaynah kwa heshima zote. Kwanza nimpe hongera, kuhudhuria tu pale tayari ni credit nzuri sana imepanda. Sio vizuri.
Kabisa.
Shughuli sasa inakuja kwenye kusemeshwa Kiingereza na kushindwa kujibu. Inasemekana eti alisemeshwa neno kwa Kiingereza ikabidi mtu mwingine ampe msaada. Kwanza sauti ilikuwa haitoki bibie. Yaani sio sauti ipote.
Sauti kwanza ilikuwa haitoki kabisa. Kaa nong'ona nong'ona.
Lakini ingekuwa kuchamba mtandaoni, sauti zinatokaga.
Yuko vizuri.
Watu wakasema ina maana Rushaynah yuko vizuri kwenye Kiingereza cha kuandika kuliko kuongea, sababu kwenye kuandika Kiingereza comment kule Instagram anaandikaga sana Kiingereza. Sasa siku hizi kuna ChatGPT anaweza kukusaidia.
ChatGPT yupo.
Kwa hiyo
Anaweza pale akawa ameandika Kiswahili akampeleka huko akatranslate. Tukajua kabisa kweli ameandika yeye mwenyewe.
Kwa hiyo issue ndio iko hivyo, Rushaynah akashambuliwa sana mitandaoni.
Ni kweli kashambuliwa. Yaani kwa pale mimi kama mimi kitu cha kumshauri yeye Rushaynah.
Wewe kama Chake Chake sasa.
Kama Chake Chake.
Sema Tawile.
Tawile.
Ndio.
Kitu cha muhimu ilibidi yeye angezungumza tu kwa lugha yake ile ile ya Kiswahili.
Sasa hiyo ndio mbaya zaidi. Yaani kulikoni mtu kukusemesha kwa Kiingereza ukamjibu kwa Kiswahili akaona bora tu ninong'one.
Hapana, ungeongea tu kawaida tena sauti kubwa kwa Kiswahili.
Sasa aje unajua
Najua pale pale angetokea mtu ambaye anajua kutafsiri lugha, angemtafsiria yule mtu mwingine.
Sasa Deo mpaka kushindwa yeye kujibu timisi kwamba hakuelewa alichoulizwa. Kwa Kiswahili angejibuje? Kwa sababu hakuelewa alichoulizwa.
Angemuuliza yule pembeni.
Ili naye kulinda brand akaona bora niongee yani nijibu kwa sauti ya chini japo hakisikiki, lakini watu wajue kwamba mimi nimekijibu japo niliongea sauti ya mapozi.
Hapana. Yaani kama ulikuwa unatengeneza brand, pale brand hamna.
Kwa hiyo unahisi kuna kitu ambacho Rushaynah amekipunguza.
Amekipunguza.
Labda uoga, wengine wanasema bali ingiwa na unajua kuwa mbele ya mtu mkongwe, mwimbaji maarufu kidogo unaingiwa na uoga. Na zile ambapo alivyokuwa akiongea, unajua hata kama ni mimi. Jinsi alivyokuwa akiongea Yvonne Chaka Chaka, yaani alikuwa anaongea ile English fulani hivi kama unaongea kwa nguvu ile, unajua mpaka mtu anaogopa.
Ndio anaongea kwa English fulani hivi.
Labda aliingiwa uoga.
Ndio umeingia uoga. Ungemuuliza yule pembeni. Hebu nitafsirie ndugu yangu kidogo hapa. Mimi sijaelewa. Angetafsiri. Wewe zeni ungemjibu kwa lugha yako ambayo unaijua wewe. Ungemjibu kwa Kiswahili. Pale pale angetokea mtu mwingine anajua Kiswahili na Kiingereza, angemtafsiria kwa Kiingereza hiyo angeelewa.
Ndio.
Jambo lingekuwa limeshaisha. Yaani ukienda kwa mtu unakutana kabisa yeye anaongea lugha fulani, wewe huijui. Usilete oga.
Ndio.
Kitu cha muhimu wewe uelewe, mtafute yule pembeni anayojua. Tena nikupe na siri. Kuna sehemu moja bwana nilienda.
Ndio.
Nikakuta tulipelekwa kwenye interview na Wachina.
Ndio.
Wale Wachina wanajua Kichina tu. Mimi Kichina sikijui. Kwa maana hiyo ilibidi nitafute backup ambaye anaelewa Kichina na Kiswahili.
Ndio. Ndio.
Yule Mchina akiongea Kichina, backup yangu inajibu.
Ndio.
Inaniambia kwa Kiswahili. Mimi najibu kwa Kiswahili, anamwambia yule kwa Kichina. Jambo linakuwa simple.
Ndio.
Na yeye Rushaynah ilibidi afanye hivyo.
Lakini kuna baadhi ya watu wamemtetea, wamesema jamani, mbona kuna baadhi ya viongozi pia hawajui lugha ya Kiingereza? Na sio hivyo tu, kuna baadhi ya watu maarufu pia mbona hawajui lugha ya Kiingereza? Kwa nini watu mumshambulie Rushaynah?
Na kweli watu wamemshambulia.
Shida ni kwamba watu mashabiki wangu wanasubiri kitu kimoja. Yaani ukionekana mtandaoni wewe ni much no. Mtu ambaye unajua sana vitu. Mtu ambaye kuongeongea sana. Wanasubiri siku yako hii tu.
Moja.
Ukisikia ile nini kufa kwa nyani sijui ndio nini ndio mwisho miti kuteleza sijui ndio kufa kwa nyani sijui. Wanasubiri hiyo kitu tu. Siku yako hii wanaanza kukosoa mpaka yale matukio yako ya miaka 2000 watu wanafufua makaburi. Kwa hivyo watu kwa Rushaynah kwa wanamsubiri siku yake hii tu.
Ndio siku yake ile imefika. Sasa na kupitia kwa Juma Lokole aliposti hiyo video. Sasa kwenye upande wa comment pale Rushaynah akaingia akaamua kumjibu.
Alijibu nini?
Juma Lokole aliandika hivi: muwe mnatumia akili hata kidogo. Ehe, jamani, yani video ni posti mwenyewe na niwe nimevurunda. Don't eat clear. Ulizeni, ulizeni aulizie nini najibu na nini na ni nani yangu huyo alibusti.
Mbona kama anajitetea?
Hapo anajitetea.
Mbona kama anajitetea? Alafu mbona kama kapaniki? Dada usipaniki. Haya sio mambo ya kupaniki. Hapa tunaeleweshana.
Jambo la muhimu sio la kupaniki.
Yes.
Yeye tumuelekeze bwana.
Tunaelekezana tu. Doto Magari mwenyewe kashindwa kusema Versace. Kasema Versace.
Na hata na yeye mwenyewe anasemaga kabisa hata Doto Magari, mimi sijasoma, sijui Kiingereza.
Doto Magari mwenyewe alipewa, aliambiwa na Kiuchila na kibunda hiki hapa na kuwekea mfukoni. Soma hili neno. Neno ni Versace. Alivyolisoma, yani aliweka vice versa.
Alishindwa.
Alishindwa. Afu fresh tu hata kumind wala nini. Sasa kwa nini dada ana panic?
Aibu.
Kaona wewe anajitetea.
Anaona aibu, ndio maana anaamua kujitetea.
Kwani Juma Lokole hajamjibu? Juma Lokole hajamjibu?
Hapa hajamjibu.
Sema huu ni mtihani.
Huo ni mtihani.
Watu maarufu someni jamani. Siku hizi English course mpaka shingapi sijui.
Huo ni dada wa watu yule Shishi Food. Anapambana yani.
Alafu nilichokuwa nampenda Shishi toka anaanza, alikuwa haoni aibu kuongea. Yaani akichapia hata mkicheka yeye akisubscribe akisema subscribe fresh tu.
Fresh yeye hata ya kwake ndio kwanza ndio anajifunza.
Characteristics akisema kalakatala fresh tu. Statistics. Ilitupa kazi kusema characteristics. Bora hiyo kuna ile statistics.
Static.
Baba nyamaza. Wewe mwenyewe tu huyo tu kusema chaka chaka akashindwa akasema chake chake. Na hilo ni neno tu la kawaida. Kusema tu chaka chaka akasema chake chake. Kwa hiyo kuna wakati pia nakuja kwenye upande wa watu maarufu. Msiwashambulie sana jamani. Kuna wakati pia sio kama eti hawajui kuongea lugha ya Kiingereza. Kuna wakati pia mtu unaingiwa na ile unakuwa very nervous. Unajua kusema nervous?
Nakuelewa.
Unakuwa unafanya nini? Ni kitu gani?
Ni kama una uoga fulani.
Uoga, Kwa hiyo kuna wakati pia mtu unaweza ukaingiwa na uoga ile umeitwa ile kwanza mtu amekusurprise, unaenda pale mbele alafu ni mtu maarufu, yani unaingiwa na uoga. Alafu unajua kuna English iko hivi. Sisi wabongo hapa baadhi yetu labda na mimi nikiwemo, kuna ile tumezoea ile English mtu akusemesha English kwa neno moja moja. Where are you going right now? Ukikutana na mtu ambaye kazoea kuongea Kiingereza, where are you going right now? Right now. Sio nani? Sio Yes, hivyo.
Wa Marekani hao.
Yaani kuna yale maneno ambayo mtu anaunganisha, yes, kazoea kuongea Kiingereza.
Yeye kashazoea.
Akishayaunganisha inakuwa ni ngumu kusikia. Zile alivyokuwa akiongea hivyo chakachaka, mimi nilivyomsikiliza, ilikuwa ni ile English ambayo mpaka mtu ambaye umezoea kusikia Kiingereza na kukiongea yaani mara nyingi. Wazungu wanasema frequently, you know, unaelewa?
Mara nyingi Leo ndugu yangu unapiga vingenge.
Kwa sababu ninachokizungumzia ni Kiingereza. Kwa hiyo sometimes pia unaweza kuingiwa na ule uoga ukashindwa the way ya kujidefend, you know?
You know?
Yes, jinsi ya kujitetea unashindwa. Kwa hiyo mimi nikimwangalia kwa upande wa Rushaynah, speaking of Rushaynah, yeye aliingiwa na kijiuoga fulani hivi, she was feel like nikisema hivi watanielewa ama niongee tu kwa chini hivyo hivyo, sio vizuri. Japo alijaribu kukiongea Kiingereza ambacho hakikusikika, lakini ilikuwa ni kama ninachokiongea ndo chenyewe ndio nilichoulizwa. Sio elewa vizuri.
Yaani anaongea huko anajiogopa yeye mwenyewe.
We, kwamba hivi nimepatia kukijibu, ndivyo ilivyokuwa kwa Rushaynah. Lakini sasa wabongo sisi hapa watu tunavyoweza kuyabeba majambo sasa tukayafumua majambo yakawa makubwa yakawa mazito, ni sawa na mtu avae kanzu Ijumaa alafu hana pesa biriani. Hiyo nayo ni mbaya sana.
Sio Kuvaa tu akose hela tu ya nini ya biliani. Hata kwenda msikitini imshinde.
Ah, sasa hilo lako mimi sitaki. Mimi sitaki.
Hiyo tumesema waje jamani.
Umelisema wewe. Umelisema, mimi simo. Haya. Kwa hiyo hivyo tu pia unapoamua kupiga kanzu siku ya Ijumaa kama director wetu Alialeni, hakikisha pia watu unatuhudumia tunapata kijibiriani. Hata pilau ya 2000 tu.
La elfu mbili tu.
Eti leo tu hata pilau ya 2000 jamani.
Tunaikosa jamani.
Tunaikosa. You can be serious, man. Kwa hiyo tukirudi kwa Rushaynah, issue ilivyokuwa hivyo. Wabongo tu kuna wakati tu tunawaelewa watu maarufu. Sio kwamba hawa vitu hawavijui, no. Kuna wakati pia unaingiwa na ile kutetemeka, ile kutokujiamini.
Kutetemeka.
Kwa upande wa Rushaynah mimi nilichokigundua hakuwa na confidence, lakini sio kwamba itajui Kiingereza anakijua sana, lakini hakuwa na ile confidence ya kuweza kuzungumza. So unaona nikisema confidence niwaambie ambao waelewi.
Sasa hapo Ninaelewa.
Confidence ni nini?
Confidence, ujasiri, kujiamini.
Ile kujiamini.
Sasa hapo kuna kitu nawaza kwamba yeye alivyokuwa kipindi hiko yuko kwenye mahusiano na kaka yetu. Je, alikuwa atoke kwenye meeting kama vile?
Mimi nilichokiangalia sana sana alichokuwa akikifanya bwana mkubwa, yeye ni kuwapeleka vacation tu, sio kwenda nao kwenye meeting.
Sasa hata kidogo yule bwana mkubwa kidogo alikuwa anazijua no yes yes.
Unajua kwa nini hakuwa anatoka naye? Labda pia alijua shida iko wapi.
Ila kwa jinsi ukimwangalia muonekano wa Rushaynah ni mdada fulani hivi kama anaishi nje ya nchi.
Ukimwangalia
Wewe
Lakini anaonekana tu hivyo.
hujagundua? Kwa sababu yeye hata zile picha zake za kwenye profile, muonekano kabisa.
Muonekano wake tu. Huwezi kujua kama yule dada ni mbongo. Na ni ndugu yangu unajua kabisa.
Mkoa mmoja.
We. Mimi nimesema tu ndugu yangu. Unajua sisi, unajua Waislamu sisi wote ni ndugu.
Ah, sawa. Sisi wote ndugu.
Sawa, tulikuwa tunazungumzia issue ya kuhusu Rushaynah kushindwa kuzungumza Kiingereza kwenye moja ya tamasha ambayo ilifanyika akiwa na mmoja kati ya wanamuziki wa Kongo kutoka South Africa. Huyu ni Yvonne Chaka Chaka, na Rushaynah pale alivyoitwa alijibu kwa sauti ya chini, lakini watu wakayazua jambo kwamba ameshindwa kuzungumza ama kujibu kwa lugha ya Kiingereza. Wengine walimpondea, wapo ambao pia walimsupport kwa sababu kuna baadhi ya viongozi, kuna baadhi ya watu maarufu pia hawawezi kujibu maneno kwa, yani hawawezi kuzungumza lugha ya Kiingereza. Lakini kwa upande wako kuna umuhimu wa watu maarufu kujifunza vizuri lugha ya Kiingereza ili kwa mara nyingine usije ukaibika. Andika komenti yako hapo, unakuwa umetisha kinyamwezi zaidi. Kwa wewe ambaye bado hujachagua kuwa mwanafamilia wa The Gossip, mwanafamilia wa 69 Media Pro na vipindi vyake vyote, bonyeza alama ya kengele, neno subscribe hapo, like, comment na kushare. Unakuwa umetisha kinyamwezi zaidi.
Kabisa. Na kule Instagram tupo bwana kule.
Yes.
Kule tunafahamika kama 69 Media. Ukifika pale una like, una share, mambo yanakuwa unyama. Na Facebook ukumbuke tupo live.
Mambo yanakuwa ni bull bull.
Bull bull kule.
Sawa, my name is Sammy Baby.
Mimi hapa Deo Mpemba, sauti ya dhahabu.
Let me wish you a nice day.